Matokeo ya mtihani wa kidato cha nne KCSE kutangazwa hapo jana, shangwe za kushangilia matokeo haya zingali zinaendelea huku wanafunzi wengi waliokuwa chini ya uungwaji mkono kimasomo wakionekana kufanya vizuri katika kaunti ya Makueni. Shule ya wasichana ya Mbooni, ile ya wavulana ya Makueni na shule ya upili ya wasichana ya Mwaani pamoja na ile ya wasichana ya St Joseph's Kibwezi zimetia fora zaidi katika matokeo ya mwaka huu, huku idadi ya wanafunzi wengi waliofanya mtihani huu wakitarajiwa kujiunga na vyuo vikuu. Kwa mengi tuungane na mwanahabari wetu kutoka upande huo Philip Ngumo akiwa Makueni kwa shamra shamra za kupokea matokeo haya ya KCSE.
Yote yawezekana kwa imani. Ni shangwe na nderemo, shamra za kushangilia matokeo haya katika kaunti ya Makueni, baadhi ya shule zikionekana kufanya vizuri, shule ya Makueni, shule ya Mbooni ya wasichana na baadhi ya shule tu. Kwa sasa tupo katika shule ya upili ya Kalulini ya wavulana. Hapa ni shangwe tu unawasikia wenyewe baada ya kupata alama nzuri katika eneo hili la Kibwezi. Na ningelipenda niongee na baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kupata alama nzuri tu na bidii ambao waliweza kutilia katika mchakato mzima wa mambo haya, na ningelipenda nijiunge na mmojawapo, tueleze safari ilikuwaje na jina lako ukafikia hapa.
Majina yangu ni John Mombe. Hakika nafurahi sana kwa grade ambayo nilipata baada ya results. Safari naweza sema haikuwa rahisi, kumekuwa changamoto tukifuatilia kwamba nilikuwa kinara hii shule, palikuwa na matatizo mengi, lakini Mungu ametuwezesha kufika hapa.
Wewe ni baadhi ya wale wanafunzi walikuwa katika uungwaji mkono wa kimasomo. Ni kipi ambacho kilikuwa katika mafikira yako wakati ulikuwa kwa mtihani huu na ulikuwaje?
Kwa hakika mimi niko under scholarship ya elimu na washukuru sana Equity kwa kuniconsider kuwa mmoja wao wa wenye wamefinyiliwa, na hii jambo lilinifanya nitie bidii kwa mitihani yangu nikiamini kwamba nitaweza kupata grade nzuri na niinue familia yangu pia kijiji, familia kwa ukubwa.
Tueleze mchango wa wanafunzi wengine, walimu katika safari hii.
Mchango wa walimu, nashukuru sana walimu wetu, ni bila kusahau idara ya Kiswahili kwa kuwa walimu wetu wamekuwa wakitusupport, wamekuwa wakisimama nasi. Kwanza idara ya Kiswahili imekuwa ikisimama nasi na idara zingine. Nashukuru sana kwa walimu na nashukuru sana kwa wanafunzi wenzetu kwa kuwa wametushika mikono na tukaweza kupata hizi grade mzuri.
Safi, tupate mwingine utueleze ulipata alama gani na safari yako imekuwaje?
I'm Boniface Muyalo. It's due to me that I managed to purchase this charming grade A minus. This has been through working smart since at my mother's knee. Yes.
Na ni kipi ambacho kilikufanya unazungumzia kutia bidii na hujatueleza ilikuwa kwa njia gani, na safari imeishi hapa ama tunatarajia kuona nini kwako?
No, this journey was not good. It had some ups and downs, you see. So when I was in Form 3, I had some few challenges, but my class teacher took a part na akazungumza na board of management, nikaweza kukaa shuleni ndo nikapunguza hiyo kwenda nyumbani hivyo hivyo. Yes.
Safi, kuja hapa utueleze kama shujaa pia uliweza kujitwika jukumu hili na ukafaulu kwa njia moja.
Majina yangu ni Isaac Mutinda Moya Kalulini. Nilipata grade ya A minus. Mimi nashukuru Mungu kwa kuwezesha kunifikisha hapa kwa sababu kwa hii Family Bank kunisupport kwa scholarship. Singefika kwa hii shule lakini wakanisupport mimi nikafika mbali mpaka hapa. Sasa
Kufika hapo kwako kuna maanisha nini kwako na jamii zima?
Mimi nashukuru ningeweza kutoka nje niweze kusaidia jamii after kupata matokeo mazuri, niendelee nifaidike, niweze kuendelea kimaisha.
Safi, ni semi za wanafunzi hawa. Pengine kama tutaweza kuzungumza na mojawapo ya walimu katika shule hii. Karibia hapo mwalimu, utueleze safari yenu imekuwaje na labda hii imekuwa bahati ama ni bidii?
Kwa jina ni David Namo, Deputy Principal in Charge of Academics. Hii safari ni safari ya bidii. Hao vijana ukiangalia ndio kuna A minus, lakini waliingia hapa na B, na yule alikuwa amefanya mzuri sana alikuwa na B plus KCPE, lakini saa hii ni A minus. That means wameadd value kwa masomo yao, na hiyo ni bidii. Bidii kwa wanafunzi na bidii kwa walimu. Shukrani.
Wanafunzi wengi sasa wamepata nafasi ya kutoka pale nje, wamepata alama nzuri na wengine wakaemewa kwa njia moja ama nyingine. Ushauri wako kijumla ni upi?
Ushauri wangu kijumla ni kwamba hata wale wametoka pale nje, tafadhali waendelee na Masomo watie bidii. Kuna colleges, kuna university, hata yule ambaye haja kuenda university aende college. Yule hajaenda college pengine ya diploma, kuna certificate, kuna hata artisan courses. Kwa hivyo nadhani ukiangalia performance ya shule yetu wako hapo juu ni A minus to D plus.
Safi, tumalizie na mwalimu wa mwisho hapa, atueleze labda imekuwa na bidii gani. Mwalimu, karibia utueleze safari yenu imekuwaje na labda tunatarajia kuona Kalulini imekoma ama siku za usoni ikweje?
Tutasonga mbele, tunaangalia mbele na tunaweza kuahidi kwamba sasa hiyo A minus ambazo tumepata, there is value addition, na tunalenga mbele na tunajua tutakuja kuleta matokeo bora zaidi.
Hii ni motisha gani ikizingatiwa kwamba huwa ni vigumu zaidi kuweza kupata hii alama? Inamaanisha nini kwa wanafunzi wengine ambao wanabaki hapa kufanya mitihani mingine?
Unajua sasa hawa already wameweka malengo ya juu sana. Kwa hivyo wale wengine wataweza kusoma kutoka kwa hawa, na wale pia hata hawajafanya vizuri katika hiki kidato ambacho kimetoka, pia naweza wahimiza. Kuna hata kurudia, mtu anaweza rudia na akafanya better ama akafanya wema zaidi, ndio at least aweze kuwa na future mzuri.
Safi, ni kauli hapa za walimu, wanafunzi na jamii nzima kuhusiana na furaha hii ya kuweza kupata matokeo zaidi kwa wanafunzi na walimu. Tunatarajia kukita kambi hapa katika kaunti ya Makueni kuweza kuona shamra zingine tu kama hizi na hali itakuwaje. Nitakoma hapo kwa sasa. Mimi ni Philip Ngumo, kwako studio.
Asante sana Philip Ngumo, tukimpokea moja kwa moja.